Kwa majina mimi naitwa Joel Nanauka na ni mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Mtwara mjini. Na leo tuko hapa kwa sababu kubwa ni uzinduzi wa kampeni ya kitaifa, hasa kwa kampeni za Mheshimiwa Rais. Cha kwanza kabisa ni mwitikio ambao tumeuona kwamba kwa idadi ya watu waliojitokeza ni ishara kwamba watu wanampenda Mheshimiwa Rais, lakini pili wana matumaini makubwa sana na yeye. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho unaweza ukakiona ni mambo ambayo Mheshimiwa ameyazungumza kwamba atayapa kipaumbele hasa katika siku 100 za kwanza. Amegusa mambo ya msingi sana ikiwemo mambo ya afya, ikiwemo mambo ya ajira, na tumeona mambo ya hospitali na elimu pia kwa ujumla wake. Na hotuba yake aliyotoa kwangu mimi ni hotuba kubwa ya matumaini, lakini pia ukiangalia anaendelea pale alipokuwa ameishia, kwa sababu sekta zote ambazo leo amezifafanua kwa undani ikiwemo na viwanda kwa ajili ya kutengeneza ajira za vijana, unaona ni mambo ambayo alikuwa ameyapa kipaumbele kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo uzinduzi huu kwangu mimi umenipa picha nzuri sana kuelekea Oktoba 29, nikiamini kwamba kwa kasi iliyoanza leo basi hakuna shaka kwamba Mheshimiwa Rais atapata kura za kutosha na atapata ridhaa wa Tanzania kwa ajili ya kuongoza nchi yetu pia. Mheshimiwa Kikwete alikuwa ni mmoja wa watu ambao walihusika katika mkutano wa Januari ambao ulikuwa umepitisha jina la Mheshimiwa Rais, na kama utakumbuka aliongea kama sehemu ya wazee kwa ajili ya kuelezea nini kinaweza kafanyika na mwongozo wake. Kumekuwa na watu ambao wanaona kama pengine utaratibu wa kufuata. Kwa leo alikuwa anajaribu kutoa ufafanuzi akieleza kwanza kuna chama kinakuwaga na kuna vitu vinaitwa sheria, kanuni, lakini kuna vitu vinaitwa desturi. Desturi huwaga haziandikwi. Ni kama ukikutana na mtu mzima unamwambia shikamoo. Hakuna mahali pameandikwa kwamba ni sheria kwa mwanamke, lakini ni desturi ambayo tumezoea. Kwamba kabla hujala chakula nawa mikono. Ni desturi ambayo usipona watu wakushangaa kidogo. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuelezea kwamba chama kama chama tuna desturi yetu, na desturi ni kwamba rais ambaye amepata muda wa kuongoza kipindi cha kwanza anapewa kipaumbele katika kuongoza kipindi cha pili. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwaonyesha wale ambao pengine hawakuridhika kwa namna moja au nyingine kwamba hakuna kitu chochote ambacho kimekiukwa. Alisema hivyo kwake ilitokea, kwa Mkapa ilitokea, kwa Marehemu Magufuli ilitokea, lakini pia kwa Mama Samia pia tunatarajia pia itokee. Kwa hiyo mimi kama wito wangu ni kwamba kipindi cha uchaguzi huwezi ukazuia makundi, lakini baada ya uchaguzi ndio utamaduni wa chama chetu kwamba baada ya uchaguzi mnaachana kabisa na habari ya makundi, kwa sababu sasa hivi hatutafuti kura tu za rais, tunatafuta pia kura za CCM tupate ridhaa ya kuongoza dola. Mimi cha kwanza, mimi binafsi kwenye jimbo langu la Mtwara mjini, kipaumbele changu cha kwanza kabisa ni uchumi. Uchumi wa mtu binafsi, lakini uchumi wa jimbo. Na kwa wale wanaofuatilia watagundua kwamba Mtwara ni moja ya eneo ambalo lina mipango mikubwa sana ya uchumi ya kiserikali, na tuna kitu kinaitwa Mtwara Corridor ambayo ina linki kuanzia bandari, barabara, na sasa hivi kuna mpango wa kuendeleza reli mpaka Ziwa Nyasa kwa ajili ya makaa mawe ya Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo cha kwanza ambacho ningependa kuambia wananchi ni kwamba kwa takwimu zote zile kubwa za macroeconomics na zile ndogo za microeconomics, inaonekana kwamba Tanzania tunaendelea mbele katika fakta zote za kiuchumi. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni wananchi kuungana na viongozi wao, na kwa kuangalia sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zimejitanabaisha waziwazi kabisa, kuona namna ambavyo tunaweza tukasogea hatua nyingine zaidi katika miaka 5. Mimi dhamira yangu ni kuona kwamba natoa mchango wangu kwa taifa, lakini natoa mchango wangu kwa jimbo langu. Kwa maana ya kwamba kusimama katika namna ambayo nitasukuma ajenda za maendeleo, lakini nitaleta ubunifu wa kimaendeleo katika maeneo mbalimbali. Na hiyo ndio ajenda yangu.